Nirudieni mimi, asema Bwana, kwa kufunga na kwa kulia na kwa
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la pili, kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 3 hadi ya 4, ya 12 hadi 13, 17 hadi 28. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 21 aya 33 hadi 43 na ile 45 hadi 46. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahimili mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya tumuue na tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mzabibu, atawatendeaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza wale vibaya, na shamba la mzabibu atawapangishia wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo anawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa ni nabii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tunasikia habari za wapangaji waovu katika shamba la mzabibu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, kanisa linatualika kwa kujiangalia kwa undani na kuona jinsi gani tunavyoweza kutunza shamba la Mungu aliyotukabidhi. Maisha yetu hapa duniani ni kama amana au mkopo kutoka kwa Mungu, na atatudai hesabu yake siku ya mwisho. Mungu ndiye mwenye shamba na sisi ni wapangaji wake. Tukirejelea mtaguso wa pili wa Vatikani katika hati ya Mwanga wa Mataifa nambari 6 inatufundisha kuwa kanisa ni shamba la Mungu na mzabibu ni Mungu. Kristo ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Injili hii ya Mathayo inatukumbusha kuwa Mungu ndiye mmiliki wa historia ya maisha yetu na sisi tumewekwa kuwa mawakili au wasimamizi. Upendo mkuu. Katika Injili inatueleza mwenye shamba alijenga uzio, akachimba shinikizo na kujenga mnara. Leo Mungu anatuambia hajatuacha hivi hivi duniani. Ametupa kila kitu tunachohitaji ili tufanikiwe kiroho na kimwili. Wapendwa katika Kristo, tujiulize katika kipindi hiki cha Kwaresma, je, tunazitumiaje neema hizi za sala, kufunga na kutoa sadaka kwa wahitaji, au tumebomoa uzio na kumruhusu adui aingie? Ubinafsi na kukataa sauti ya Mungu. Wapangaji walifikiri kuwa kumuua mtoto wa bwana shamba lingekuwa lao. Hii ndiyo kosa letu la kila siku.
Tunapotaka kuishi kana kwamba Mungu hayupo, tunafanya maamuzi bila kumshirikisha, na tunapokataa sauti za watumishi wa Mungu, dhamiri zetu, viongozi wetu wa dini, marafiki wanaotunasii. Katika Kwaresma hii, kipindi hiki ni cha toba. Watumishi waliotumwa na mwenye shamba ni kama sauti zinazotuambia tubadilike na tuache kutenda maovu. Dhuluma. Wapangaji walifikiri kuwa wakimuua mwana urithi utakuwa wao. Hii ndiyo picha ya dhambi ya mwanadamu tangu Adamu na Hawa, kutaka kuwa kama Mungu na kuishi bila kufuata sheria zake. Wapendwa katika Kristo, dunia yetu ya sasa imejaa maneno, vitendo kama vile dhuluma, wivu, unafiki, ukosefu wa haki. Kwa mfano, huenda mtu ameachiwa urithi na wazazi wake, pengine wazazi wake wametangulia mbele za haki. Kwa sababu watoto ni wadogo, ndugu zao unakuta wanawadhulumu mali zao walioachiwa na wazazi wao, wanajimilikisha wao wenyewe. Hapa ndipo tunapoona watoto wanakuwa katika maisha magumu, wanateseka. Wapendwa katika Kristo, tusiwe kama hawa wapangaji ambao walifikiria wakimuua mtoto wa urithi watamiliki zile mali. Tufahamu kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Mwenyezi Mungu, na tukifa tutaziacha mali zote hapa duniani. Ni wakati wa kutambua maneno, vitendo kama vile dhuluma, wivu, unafiki. Tumemfungia Mungu mlango na kusema hapa ni kwangu, usiingie. Ni wakati wa kufanya toba na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yohane Chrysostom, mwalimu wa kanisa, aliwahi kusema, Mungu ni mvumilivu sana. Angalia jinsi alivyomtuma watumishi wake mara ya kwanza, mara ya pili, mwishowe mwanaye. Hakuwaadhibu wapangaji mara moja baada ya kosa la kwanza. Chrysostom anatufundisha kuwa uvumilivu wa Mungu ni nafasi ya sisi kutubu, lakini anatuonya tusichukulie maumivu ya Mungu, tusichukulie uvumilivu wa Mungu kama upumbavu. Wale wapangaji walipoteza kila kitu kwa sababu walishupaza shingo zao. Fundisho letu katika kipindi hiki cha Kwaresma ni ule muda wa ziada ambao Mungu ametupa kabla ya mavuno. Tusisubiri mpaka mwenye shamba aje kuchukua shamba lake kwa kifo au mwisho wa dunia, bali tubadilike sasa. Kristo ndiye jiwe la pembeni, msingi wa maisha. Yesu anatumia mfano wa jiwe ambalo waashi walikataa katika ujenzi wa zamani. Jiwe la pembeni ndilo lililoshikilia jengo zima. Ukiliondoa jengo linaanguka. Hii inatufundisha kuwa maisha yetu tunayoishi hapa duniani huenda unakataliwa katika jumuiya, katika vikao au katika nyanja mbalimbali za maisha. Unaonekana wewe hufai kwa sababu labda hauna elimu au fedha. Usikate tamaa. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa kazi maalum. Ni swala la muda kwako kuinuliwa. Maadui zako watashangaa pale Mwenyezi Mungu anavyoanza kukuinua kiuchumi, kimasomo, ndoa, kazi. Kikubwa tumtegemee Mwenyezi Mungu tu. Tunaitwa kujichunguza. Je, msingi wa maisha yangu ni nini? Ni fedha? Ni sifa? Au ni Kristo? Kwaresma inatutaka turudi kwenye msingi imara. Mtakatifu Agustino wa Hippo aliwahi kusema kwamba kila mmoja wetu ni shamba la mzabibu la Mungu. Mtakatifu Agustino anatufundisha kuwa Mungu halimi shamba hili ili yeye apate faida, kwa sababu Mungu ana kila kitu, bali analima ili sisi tupate faida. Anasema Mungu atakapokuja kudai matunda, hadai ili ajitajirishe, bali anadai ili aone kama neema yake imefanya kazi ndani yako na kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Tusiwe kama wale wapangaji waliojiona wamiliki. Tutambue kuwa sisi ni wapitaji katika dunia hii. Kila tunachomiliki ni mkopo ambao siku moja tutaurudisha. Mwisho, haya tunayoishi hapa duniani, hii ni kama shamba tulilokodishwa na Mungu. Ametupa muda, afya, akili. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mungu anabisha hodi mlangoni petu kupitia maskini, wagonjwa, wahitaji, na kupitia neno lake na kupitia sala. Mungu anachotafuta kwetu si fedha au dhahabu, bali anatafuta matunda ya upendo, haki, furaha na amani, unyenyekevu pamoja na toba. Maana yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni Frateri Anthony Temu wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Tarumbeta katika Sayuni, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto.
Nirudieni mimi asema